Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar.
Maryam anaulizwa na wana wa Israeli, akawajibu wale ambao walikuwa wanamuuliza, jamani ye, fa asharat ilai, yeye ikawa hana majibu kwa lile. Akamwambia, nikisema mimi namna nilivyojifungua mtaniona muongo. Kwa hiyo fa asharat ilai, akawapa ishara wale watu wa mji zama za Nabii Isa. Sasa ameshakuwa Isa, sasa ameshapewa utume wa Mungu. Hapa tunazungumzia mazazi tu ya mama, ya kuzaliwa kwa mama yake haraka haraka ili tumpate baadaye ameshapewa utume. Wale watu wakamwambia, tunazungumzaje na mtoto mdogo ambaye hajaanza kuzungumza? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, tunazungumzaje na kijana kichanga? Pale pale Isa akazungumza, jamani, mimi ni mja wa Mungu, hivi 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 hivi, nimepatikana hivi na hivi. Sasa zama za utume wake ndo main point yangu. Kuna mama mmoja akaenda shambani kulima, alikuwa na bustani yake pembeni, lakini alikuwa na mtoto wake mchanga yule mama. Yule mama lakini alikuwa ni mtoaji sadaka bora sana zama za Nabii Isa. Ilikuwa kazi yake anatoa sadaka, tena ni vipande vya mkate kuwapa watu wa kawaida. Wakipita nampa mkate, yule akipita nampa mkate, kawaida yake yule mama. Basi siku moja katika masiku akaenda zake shamba kulima na hana yaya wa yule mtoto. Basi akamchukua akamficha yule mwanawe ili aanze kilimo, aanze kulima. Ndio kawaida ya mamama wanakienda zao shamba, kama hawana yaya wanamweka mtoto mahala salama. Kwa hiyo akamweka katika kichaka yule mtoto ili aanze kulima. Wakati analima, fajaa dhiibu, akaja mbwa mwitu ili amle yule mtoto. Akamchukua akaenda naye hatua ili amle. Fanazala Jibrilu alayhi salatu wassalam, akateremka Jibril ruhul amini. Fanazala ruhul aminu, akateremka ruhul aminu Jibril kwa mama yule, akateremka malaika yule akamnyang'anya mbwa mwitu yule mtoto yule. Mama ana habari, salo ala nabii. Akamnyang'anya mbwa mwitu, anashangaa mbona ananyang'anywa? Na anayenyang'anywa naye ni malaika, ni unyang'anyaji ambao huwezi kung'ang'ania. Akamnyang'anya yule mtoto mbwa mwitu, akaja naye kwa mama. Fajaa ala surati bani Adama, yule malaika akaja kwa sura ya mwanadamu kwa mama yule mkulima ambaye kazi yake ilikuwa ni kutoa sadaka. We nani? Na amekuja kwenye sura mzuri sana, hajapatapo kumuona mmoja katika viumbe katika mji ule. Akashangaa, we nani? Akamwambia, mimi malakum min Allah, mimi ni malaika kutoka kwa Mungu. Una nini? Akasema, mwanao pale ulipokamficha wakati unalima, alikuja mbwa mwitu akamchukua amle, mimi nimemnyang'anya. Malaika, unanijiaje mie? Kitu gani kimekufanya ukanipa msaada wa kiasi hicho? Mimi sina habari hapa. Akamwambia, wewe siku katika masiku ulikuwa kazi yako ni kutoa sadaka. Kazi yako ilikuwa ni kutoa sadaka wewe. Siku moja ulimpa akamkumbusha siku za nyuma, ulitoa sadaka siku kadha kadha, siku kadha ulitoa sadaka wewe ukampa mtu kadha, tena ni katika vipande vya mkate. Kwa hiyo kwa sababu ile Allah ameridhika, amemnyang'anya tonge mbwa mwitu yule mdomoni ambaye ni mwanao, amekurudishia Mungu. Mimi ni malaika, nimetumwa na Mungu kwa baraka za sadaka zako zile. Sallallahu ala nabii. Kwa hiyo hapa twajifunza kwamba inna sadaka tatunji, Sadaka inaokoa mambo mengi. Waliofaulu wenzetu kwa sababu ya sadaka zao. Na Mungu anasema ya kwamba ili uunganishe watu utoe sadaka. Ili familia isikubughudhi wewe mwenye uchumi, toa sadaka kwa ndugu zako. Na ndio maana kuna hikima ya zaka na sadaka. Inna sadaqata ala dhi karaba tadhuf ajruha marratain. Sadaka ya kumpa mtu unemjua, nduguyo, shangazi yako, kaka yako, malipo ni zaidi ya mtu wa mbali. Kwa hiyo kumbe sadaka hii ina mambo mengi, ina faida nyingi sadaka. Kwa hiyo ndugu yangu uliokuja leo katika shughuli hii, nimepewa dakika 5 kuzungumzia ubora wa sadaka, lakini muda hautoshi. Mujue kwamba sadaka inaokoa. Wewe ukitoa sadaka leo, Allah atakuokoa kwa safari zako za mbele ambazo huzijui. Hizi ajali ambazo tunakingwa sisi ni kwa sababu ya sadaka zetu. Haya maendeleo ambayo tunayakusanya Mungu anayatupa haya ni kwa sababu ya sadaka zetu. Tumepewa, tunapata vyeo. Nimpongeze sana kaka yangu Mheshimiwa Waziri, juzi nilikuwa naye katika futari yake. Mungu ampekee la kheri. Ampekee la kheri, useme ni amin. Kwa baraka ya sadaka yake ile, Mungu pale alipo awe zaidi. Alitupa sadaka ya futari, tena tulitulia, kila mmoja aliridhika na futari ile. Kuntum shuhada, nyote mlikuwemo. Kwa hiyo hata kama hukumuombea Mungu ya mdomo yeye kwamba Mungu we mheshimiwa waziri, kwa baraka sadaka impe jambo kadhaa, kule kutoa sadaka yake tu tayari imekwenda. Kule kutoa sadaka tu tayari Mungu atampandisha sehemu nyingine zaidi ya pale. Kwa hiyo juzi tulikuwa naye katika futari yake, aliiandaa mwenyewe, na kutoa futari ni ucha Mungu. Maana wangapi wana pesa hawajafutulisha hapa, lakini akasema hapana, kuna ndugu zangu Waislamu wamefunga kule, ngoja nikawape futari. Ile sadaka ile habari zake ni kubwa mbele za Allah. Yeye Allah kuna mambo atampa kupitia sadaka ile, tusemeni amin. Atampa ulinzi kwa sadaka ile. Mwangalieni mama, mwanawe alipewa ulinzi na Mungu kwa sababu ya kipande cha mkate. Yeye ametoa mifuko ya tende na sukari juzi, takriban bajeti yake milioni ya mamilioni. Haya, mangapi Mungu atampa? Mungu anasema ndani ya hadithi ya Kursi ya kwamba ya bina Adama. Tena angalia hapa, Mungu anasema ewe mwanadamu, hakusema ewe Muislamu. Jamani, mnanielewa vizuri? Mungu anasema hivi, ya bina Adama anfik ya bina Adama tunfaku alaika, ewe mwanadamu. Hakusema wewe mchungaji, wewe padri, wewe mwinjilisti, wewe ustadhi, wewe muhadhiri. Mungu akasema hapa nikienda na vyeo vyao hawa wataruka, bora niende na maumbile yao. Akasema e mwanadamu, hakuna aliyebakia hapo. Anfiki ya binadamu tunfaku alaika, toa utapewa kingine, ama utapewa heshima nyingine ya kile ulicho kitoa. Mungu amesema ewe mwanadamu. Ina maana hapa kusema Muislamu, Mungu yeye ndio aliyetuumba anajua. Hakusema Muislamu, hakusema Mkristo wewe, wewe Mkristo wewe. Muislamu angesema mimi sio Mkristo. Wewe Muislamu wewe, aka hapa Mkristo atabaki hapa. Wewe mchungaji, shekhe atarudi nyuma. Wewe shekhe, yani kila mmoja angeng'ang'ana kwa pointi hakuitwa yeye. Sasa we mwanadamu we, kuna aliyebaki? Toa utapewa kingine. Toa kwa sababu ya sadaka yako ile, kuna kitu Mungu nitakupa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa nasaha yangu hii fupi, siendeshi harambe hapa, ila nazungumzia ubora wa sadaka, kwamba hapa ulipo sasa, kwamba unatakiwa umpe Mungu sadaka. Umpe Mungu sadaka yako, kwa sababu haya mambo amekupa Mungu, ndo alikupa nguvu ya kutafuta na ukapata. Mpe nani? Mungu. Kwa hiyo sallallahu alaihi, mpe Mungu. Na ndo maana nikukumbusheni kitu kimoja. Mimi baba yangu Sheikh Idrisa pale ni mwenyekiti wa kamati kuu ya ujenzi wa ghorofa. Mimi ni mwenyekiti wa kamati tendaji. Mwaka 2018, sawa, tulipokea saruji mifuko 300 ya Mheshimiwa Rais mstaafu almarhum Benjamin William Mkapa.
Uongo kweli? Tulipokea mifuko 300 ya Dangote, tukaipokea. Bahati nzuri ndio tunamwaga dali. Alitoa yeye na ilitusukuma sana, na akasema hili jambo mnafanya. Benjamin Mkapa akazunguka msikiti huu zaidi ya mara 3. Uongo kweli? Na bakora yake akapongeza jengo. Kwa hiyo alijua umuhimu wa kutoa sadaka, ndio maana akaita mifuko 300. Lakini Sheikh Idrisa anajua kuna siku alimkabidhi milioni 6 10, Alimkabidhi milioni 10 Sheikh Idrisa, akaziingiza kwenye ujenzi, akakaa na kamati, kinatakiwa nini, tukafanya kazi. Aliingiza milioni 10 kwenye akaunti ya msikiti. Benjamin nani huyo? Mkapa. Nani? Mkapa. Alijua impact ya kutoa, akatoa. Kwa hiyo ninakushieni kwamba kila mmoja pale alipo ajue inabidi amtolee Mungu sadaka, ili kupitia sadaka yake Mungu atamtoa pale alipo kumpeleka sehemu nyingine. Kwa haya machache nikuombeni radhi sana, nimerefusha muda na sitaki niendeshe harambe. Nimeambiwa nizungumzie ubora wa sadaka. Kwa haya machache kaka yangu Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Geoffrey Mwambe, nimezungumza haya machache na yanatosha sana. Mimi mara nyingi nikizungumza sinyamazi haraka, ila kuna mtu nikizungumza anasema mbele yangu, alafu akinifanya hivi tu ndo ninanyamaza. Kwa hiyo ameshanitolea jicho na yeye jicho lake akifanya hivi tu basi, na ni mzee kapangwa hapa kwamba Ustadh Issa akisimama wewe mzee kaa pale, basi akifanya hivi na huyo anambia ninyamaze. Kwa haya machache ameshanitolea jicho. Haya, nimekuona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.